Kweli nimemsamea na wala sijawahi kukaa kumwazia mabaya, na namuombea maisha yake yawe mema. Unajua brother, yaani namuombea maisha yake yawe mema kwa sababu ni mtu ambaye yani hata nikienda kufanya sala zangu sijawahi kukaa kumuombea baya, japokuwa tuliachana kwa kufarakana na kugombana. Unajua ile kwamba nimemkunjulia maisha yake na namuombea mema kwenye utafutaji wake na riziki zake, na mimi pia najiombea mema kwenye upande wangu bro, lakini sio kimahusiano kurudiana na huyo mtu unayenitajia. Amenitenda sana brother, sana tu. Alafu yani itimizi kwamba unamwambia mwanamke kitu anakuambia wewe unachotaka kufanya fanya. Hivi unajisikiaje mwanangu? Mwambie bwana mwanangu unachofanya hiki mbona, anakwambia oh, kwani kitu gani yani? Yaani anachukulia simple, unajua anachukulia vitu kama kawaida tu.
Okay. Spalo, chomoa hiyo kwa sababu unaona sauti kama imekata. Chomoa hiyo mic. Labda sasa hakuna namna yoyote, labda wewe labda unatamani, labda uniambie useme labda Juliet akibadilika kitu fulani mimi nitamrudia.
Yaani mimi kwa tamani zangu kuona Juliet ameolewa na mwanaume mwingine, anaishi maisha yake mengine. Na mimi pia kwa sasa hivi brother, asemi dhambi. Kwanza moyo wangu sitaki tena kuona unaumia, sitaki kurudia tena kuhusiana na mapenzi. Kwa sababu kama Juliet ni mtu ambaye nimemlilia sana na sana. Unajua brother, yaani wewe siwezi kukwambia tu. Lakini ni mtu ambaye aliniumiza sana katika moyo wangu. Yaani ni mtu ambaye nilifikiria kwamba nikiwa na huyu ana mambo mengi, kuna mke katulia. Yaani lakini vitu alivyokuwa ananifanyia tofauti na nilivyokusudia mimi katika moyo wangu brother. Yaani kwamba moyo wangu kwamba wenyewe kwamba sasa kwamba mimi mpaka moyo wangu brother ukisema basi kuhusiana na mapenzi, nasemaga ni basi. Sinaga chance nyingine yani kuiruhusu kuja kwangu. Hasa kwa Juliet. Hata mwanamke mwingine kama nitampata, lakini kwa Juliet. Na bado sijatongoza mpaka sasa hivi naishi kisera, niko zangu mazoezini. Na hapa kwa wewe unajua umeniharibia ratiba unajua. Sasa hivi kwenye saa 11.
Nisamee mimi, nisamee mimi.
Hapa nilikuwa nataka niende zangu mitikasi ya matizi. Sasa sijui inakuwaje mwanangu. Wewe cha msingi kama vipi mwanangu, ngoja mimi nitembee. Au sio? Ila kama utakutana naye bwana mwomba akakusamea maisha fresh. Sina kinyongo naye, kama ataamua kunisalimia barabarani tukutana nisalimie, pia asipoamua kunipa salamu basi fresh. Au sio? Haina mbaya, yani simchukii. Ndio hivyo mwanangu, wanawake wanaumiza sana brother, sana sana. Alafu wanapoteza sana muda. Sababu mapenzi yanapoteza muda, unaachana na mchepuko, unaachana kwenda kulala nje, club unaingia, unakuwa busy na mwanamke wako. Sababu kutoka nje usiku mwanamke analalamika anataka. Unaweza kumwacha mwanamke wako.
Sasa bro, sawa wewe umesema kwa mazoezi. Yaani kusema kweli kama inawezekana. Hebu tuongee tu kiume yani. Mimi na wewe sasa ndo wanaume tunabonga tunaongea mimi. Kama inawezekana yani kwa gharama yoyote. Yaani yeye yuko tayari, mimi Juliet aliniambia niko tayari kujiacha lolote ambalo wewe unataka.
Yaani kwa kitu kimoja mwanangu. Kwanza mapenzi hayana gharama. Gharama ya mapenzi ni moyo. Unalifahamu hilo? Yaani kuna baadhi ya watu ukamwambia hata kama una mwanamke wako unaishi naye maisha ya kimaskini, akwambia bwana nikupe milioni 700 niachie mke wako, wewe unaweza? Moyo ushapenda. Kwa hiyo gharama ya mapenzi inatokana na moyo. Hata mtu akulipe sio magharama sio majumba gani, huwezi ukamsamea brother. Au sio? Kwa sababu moyo umeamua kumpenda mwenyewe na utaamua kuachana naye. Kwa hiyo sasa unaambia mimi atanilipa nini? Atanigea nini yani?
Basi brother, sikia, mimi mtoto wa kiume mwenzako, mimi hapa kama brother yake Juliet nakuomba mkae muongee yaishe, yani muongee mkae, kwa sababu hujampa hata nafasi ya kujitetea wala kuongea na wewe. Unajua, basi fanya hata nafasi yani mkae muongee, mudiscuss kwa bwana, kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi na hivi, alafu tuone kama mna uwezo wa kuyamaliza mambo yao.
Yaani nikwambia kitu kimoja mwanangu. Mimi narudia tena, sasa naona kama unaniforce.
Mimi sikuforce, mimi nimejaribu tu kukuelekeza katika
Yaani sasa naona kama nachokwambia ni kama yani sielewi. Mimi nimeshakwambia no. Nilishamsamea, nikamwacha maisha yake endelee maisha yake.
lakini brother, kama umesema hujamtongoza mtu mwingine bado hujamwona. Mbona
Nafasi yake hapo hapo na nafasi yake pia kwangu ishatoka. Nafanyeje?
bro, mimi na imani bado hajatoka. Zile zilikuwa hasira. Ila hizo hasira umesikia?
Brother.
Huyo mtu ambaye alisababisha mpaka subiri subiri.
Nisikilize kwanza brother. Hebu nisikilize kwanza basi.
Mimi nisikize, mimi nikwambie. Hizo hasira hizo ambazo zilisababisha kutokana na huyo mtu fulani. Huyo mtu leo hii hayupo. Yaani hayupo na Juliet hayupo, yaani hawezi kabisa kwa karibu tena na huyo nani.
Wanawake watakuigiza brother. Hapo wanawake sio watakuamini sasa kama hivi.
Brother, mimi kanitafuta, nimetoka mbali mzee.
Nisikilize mwanangu, nisikilize mwanangu. Mimi nakwambia huyu Juliet mimi nishamfuata mpaka shoga yake.
Anaitwa Ashua, nishaongea naye kuhusu Juliet alishindwa kunielewa. Atakuja kukwambia mimi nitamuelewa nini? Unajua vitu vya kunifanyia mimi mwanangu. Au wewe yani kwamba unachukuliaje yani mimi ndio kunifanyia? Wewe hujui tu mwanangu. Mimi niko nalala mpaka nje nishakuwa nifungulie mlango niko ndani ya tani. Yaani brother wanawake hao.
Basi sawa. Mimi sijajua kama unaweza kumwambia au vipi. Kama inawezekana. Upate sehemu mkae muongee pamoja kama inawezekana.
Hiyo. Hata nitaongea yaani sasa mimi naongea na kitu gani sasa?
Yaani hata siku moja basi, hata
Ah, ndio huyu hapa. Mimi naongea na kitu gani?
umsikilize yeye ambacho anataka kusema na wewe.
Yeye alishindwa kunisikiliza mimi namsikiliza kwa
Sasa hivi yupo tayari kusikiliza wewe.
hapana brother. Mimi acha niende.
Sasa natamani tumalize kwa nini brother? Hebu tutenge basi hata nusu saa basi, mwambie okay sawa, tunaweza tukakutana tofauti na nyumbani, tunaweza tukakutana sehemu fulani. Tuje tuzungumze hilo mimi na wewe.
Yaani sina cha kuzungumza. Kama kumsamea nimeshamsamea. Bora ungekuja ungeniambia bwana brother, Juliet kapata shida kapata ajali nisaidie 50,000 nikamtibia, mimi ningekupa. Au sio? Lakini
Sasa kwa nini unataka kumsaidia?
ni binadamu mwenzangu.
Hapana bro, unampenda mimi nakwambia bro, hizo ni hasira za mapenzi, mimi nakwambia kweli.
Hata nisikize basi. Ah, sio nampenda. Hebu nisikize basi, nisikize kitu kimoja. Sometimes mtu anapokufanyia mabaya pia anakuwa na mazuri yake. Mimi nitamfanyia kukumbuka mazuri yake yale mawili, lakini sio kimapenzi tena. Au sio? Sababu mwenyewe shehe kumwaga shehe kunipeleka hospitali kwa kutumia pesa yake. Au sio? Na sana na yeye kasha nipeleka hospitali sana anatoa pesa zake brother. Kwa hiyo mimi siwezi kushindwa kutoa. Hata sasa hivi bwana Juliet anaumwa au kafeli maisha anataka kurudi kwao kijijini, mimi natuma nakupa hela ila sio kurudi naye kimapenzi. Au sio brother?
Kubalie bwana brother. Yaani brother, mimi furaha yangu brother ni wewe kupata hata kinafasi, yani ukae naye basi hata ubonge naye eh?
Da, mwanangu mimi naona kama unielewi mwanangu.
Ah, wewe unajua nini bro? Mimi sijaongea kishari.
Yaani nisikize basi.
Yaani mimi sijaongea kishari. Mimi nimejaribu kuelezea ili mradi tujue wapi tunakuanzia. Sasa haya, sawa. Wewe umeshindwa kulisolve. Mtu wako hamna mtu wako yoyote wa karibu ambaye ameweza kulisolve hili tatizo. Nani mwingine ambaye anaweza kulisolve?
Mbona kama sasa unakata mtwana. Ni kama nilikwambia unielewi nini kwa
Mimi brother, sio kama sikuelewi. Mimi nakuelewa kabisa. Sema shida ni kwamba ambacho mimi
Na shida nini? Wewe unazungumza kitu gani?
sawa basi. Mimi natamani kumwambie kuwa mimi sihitaji. Ila kae wote pamoja, yaani tukae mimi wewe na yeye meza moja. Wewe umekaa hapa, mimi nimekaa hapa, yeye kakaa pale. Umeona? Alafu useme mwenyewe kabisa kwa mimi Juliet sitaki tena, siwezi kuwa kwenye mahusiano na
Wewe mwanangu hebu kata bwana chana mwanangu. Mwanangu naona simuelewi.
Ah, yule mimi ni mtu wangu.
Wewe mwanangu,
Ah, yule
Ah, tunamalizia tu hapo.
unarekodi hapo? Ah, achana malizia, hebu achana hayo mambo mwanangu.
hamna brother, yule pale yule ni mtu wangu.
Sikilize basi. Hebu nisikize mwanangu. Sikilize. Au sio? Eh? Mimi naona wewe aweza kukupa kivuli kitu chako, au sio? Hebu achia hapo. Ah, nenda.
Oa, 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 vipi yani?
Wewe nishaambiwa.
Oa.
Hebu achia basi kipumbavu wewe.
Sikia.
Vipi babu? Oa, oa.
Hebu acha basi, hebu nisikize
Ah,
Oa.
basi. Babu vipi babu wewe kama staili kama hizo mwanangu wewe?
Oa, tu mbona oa, mbona.
hichi kidude, sikia.
Kivipi babu, hebu subiri basi.
Sikia.
Babu
Oa, vipi babu?
Ah,
Oa.
naambia muda wote naona muelewi.
Sparo, endelea kurekodi.
Oa, oa anazingua.
Naona wote naona kama
Ah,
Oa, mbona tabasa
muelewi.
endelea. Ah, no, endelea kurekodi.
kimiausho?
Leta ujinga bwana.
Ah, hii brother, hii mimi ndo mali yangu.
Ah, hebu niache bwana.
Yaani mimi siwezi nikasema yule nikuache uondoke nayo.
Hebu oya, oya.
Sikia. Sikia.
Hebu nisikize basi.
Basi.
Wewe mwanangu, hebu nisikize basi. Wewe mwanangu unataka kunitia dharau, au sio? Oya mwanangu, hebu silikodi basi, hebu acha habari zako.
Ah, yule huwezi ukamzuia bro.
Hebu wewe.
Yule huwezi, yule mimi ni mtu wangu. Mimi yule ni mtu wangu.
Hebu acha habari zako, hebu acha habari zako.
Sikia, yule mimi ni mtu wangu.
Oya nakuheshimu brother.
Yule huwezi kumzuia. Yule huwezi kumzuia.
Nakuheshimu brother.
Yule huwezi.
Nakuheshimu brother.
Basi okay sana, mimi nakuheshimu.
Oya nakuheshimu brother. Oya mwanangu, hebu kata basi hiyo mwanangu. Wewe sishakwambia kata. Mbona kama oya hebu.
Mpe mic basi, mpe mic. Mpe mic basi.
Yaani kwangu brother. Hebu nisikize basi. Wewe unataka kitu gani bwana?
Basi nigie mali yangu, nigie mali yangu.
Oa, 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 vipi babu? Vipi babu?
Oya hapo wewe.
Mbona vipi babu?
Hapo nishakwambia nini bwana nini? Oya nyinyi wajinga nyinyi.
Ah, oa. Oa, kama anazingua vipi oa, oa, kama anazingua
Wewe niache bwana. Oya wewe.
Sparo, usikate, usikate, usikate.
tumkanyage, kama anazingua tumkanyage. Mbona tauni?
Wewe usikimbie, wewe usikate.
Mbona tauni ya kizamani wewe?
Oya nyinyi endeleeni. Oya.
Brother umeleta ubabe au si?
Leo kitu gani bwana? Mshaambiwa acheni habari za kipumbavu nini sasa? Yetu ni nani yeye? Hata maisha yao bwana brother. Wewe mtoto wa kiume bwana. Wewe unajua jinsi nilivyokuwa naumia.
Okay, sawa basi, nigie mali yangu.
Hebu sikize basi.